Ingawa sio ajira rasmi inayotambulika sana baadhi ya nchi zilizoendelea kiuchumi, lakini katika mataifa ya nchi za dunia ya tatu ni moja ya vyanzo vya mapato kutoka jiji lenye idadi kubwa ya watu Afrika Mashariki, jiji la Dar es Salaam, jiji ambalo zaidi ya tani 5 za taka huzalishwa kwa siku moja. Edna Benjamin, mwanamke aliyeona fursa kupitia hali hii, sasa yeye na wanawake wenzake hutegemea taka hizo kama sehemu ya kuendesha maisha na kuepukana na hali ya utegemezi pamoja na kuendesha familia zao.
Masuala mengine ya kodi vile vile, kodi ya nyumba na kodi ya sehemu tunazoweka hizi inabidi tunalipa vile vile. Na hii hapa ni kwa ajili ya kutengeneza yale marola ya brown. Alafu kuna vile vikoa vile lazima tunavitenganisha vinakuwa kama aina hiyo hapa.
Unaweza ukawa unajiuliza, mwanamke huyu baada ya kukusanya taka hizi katika jiji zinakwenda wapi? Kwa kuwa swala la mazingira linaangazia sana kazi yake hii, lakini majibu yake yanayo.
Taka tunazipata kwa baadhi ya wale watu wadogo wadogo hivi. Tuseme wengi wao wanaokota sehemu mbalimbali zile ambazo zinataka zile kama Kariakoo, kwenye madampo mbalimbali, kwenye maprinter. Shughuli hizi za taka kwa kila siku tunafanya sorting, kutenganisha karatasi nyeupe na karatasi hizi za brown. Kwa siku tunaweza tukapata tani moja ya nyeupe na hizi za brown tunaweza tukapata kama tani 2. Kwa hiyo hizi hapa zimetuwezesha zaidi kupeleka watoto shule na kusaidia akina mama watoto wao kwenda shule, na shughuli karibuni zote zinatuwezesha kwa ajili ya hizi karatasi, japo kwa ni taka, lakini zinatuwezesha sisi kuishi kwa kila siku. Ndio kazi tunazofanya kwa kila siku. Binafsi taka imeniwezesha mpaka hapa nilipo sasa hivi. Mtoto amesoma na anaendelea kusoma kwa ajili ya shughuli hizi za taka, na nimeweza kuwa na wafanyakazi karibuni 20 kwa ajili ya shughuli hizi za taka. Kwa hiyo maisha yanakwenda. Kutengeneza tray za mayai, rola, cover za madaftari na vitu vingine vingi tu. Ukirudi kwenye upande wa karatasi nyeupe inatengeneza velvex, napkin na tissue pamoja na pamba vile vile. Kwa hiyo inatoa vitu vingi vingi tu vidogo vidogo. Ni taka hiyo inatusaidia kwa mambo hayo. Kwa hiyo taka hakuna. Sasa hivi inatengeneza vitu kama hivyo. Ukija kwenye vikoa navyo unachanganyisha, inachanganyishwa na hii kwa ajili ya kutengeneza marola na vitu vingine vingi.
Hakika swala la kutunza mazingira ni muhimu sana kwake, kwani moja faida kubwa ya kazi ya wanawake hawa ni kutunza mazingira ya mji. Takataka zinazotokana na shughuli za kibinadamu kwake ni fursa ya kiuchumi.
Kwa sababu imenisaidia mambo mengi, nimeweza kupata kipato, kusomesha watoto wangu, mahitaji yangu mimi mwenyewe pia, matatizo yangu yananitatulia, mambo yangu yanaenda vizuri kutokana na taka. Kupe hela nani wewe? Sasa ameyachanganya na huu mzigo, mbona nauchanganya sasa? Huu si huyo unachanganyika.
Naam, huyu ni mwanamke kutoka Tanzania ambaye kwa kuadhimisha siku ya wanawake duniani anavyotumia mbinu na njia mbalimbali katika kuisaidia jamii yake kiuchumi na hata kuachana na hali ya umasikini na kujikomboa.